Novemba 13, 2017, baada ya mahakama kumhukumu msanii wa filamu hapa nchini Elizabeth Michael maarufu kama Lulu kifungo cha miaka 2 jela, watu mbalimbali maarufu nchini Tanzania wametoa maoni yao kuhusiana na hukumu hiyo. Kwa upande wa mwana hip hop mkongwe Afande Sele ameandika stori kubwa sana kwenye peji yake ya Instagram kuhusiana na hukumu hiyo. Ameandika hivi: nakumbuka vizuri sana mwaka 2006, yani miaka miwili tu baada ya mimi kushinda taji la mfalme wa Rhymes Tanzania na kukabidhiwa ile gari maridadi sana ya zawadi aina ya Toyota Sera yenye milango ya kubinuka kama mabawa ya ndege anayejiandaa kuruka. Jumamosi moja hivi katika mwaka ule, nikiwa kwenye ubora wangu wa hali ya juu na ushawishi mkuu kuliko msanii yote Tanzania, nilialikwa kutumbuiza Tabata kwenye ukumbi wa Dar West uliokuwa maarufu sana nyakati zile. Lakini wakati nikiwa backstage kabla sijapanda jukwaani, huku usiku ukiwa umetamalaki, yani ule usiku wa manani au usiku wa manane kama wengi tulivyozoea kusema, ingawa tunakosea, nikashangaa kushikwa begani na mtu aliyekuwa nyuma yangu, ambapo kulikuwa na watu wengi tu. Nilipogeuka niangalie nani aliyenishika bega, Hamad, nikamuona Lulu Michael aliyekuwa bado ni binti mdogo sana, ingawa tayari alikuwa na umaarufu si haba, labda kwa sababu ya hayo maigizo ambayo baadaye wakayaita filamu au bongo movie. Lakini pia wakati fulani Lulu alishawahi kuwa mtangazaji wa kipindi cha watoto katika kituo cha ITV. Nilipomuona akaniamkia kwa bashasha na mimi nikaitikia huku sura yangu nikiikunja na kuwa ya kuogofya, kisha nikamuuliza kwa ukali kidogo, ni kwa nini yuko pale ukumbini katika muda ambao kwa umri wake hakupaswa kuwepo? Lulu hakuwa na majibu ya maana ya papo kwa hapo. Nikamtoa nje ya ukumbi na kisha nikamtuma dereva wangu, wakati ule alikuwa homeboy wangu Ephraim Nguzo aka Bad Card, amrudishe nyumbani kwao haraka na hakikishe kwamba mama yake anampokea. Baada alifanya hivyo kiroho safi kabisa, akarejea ukumbini na akaniambia kuwa alitimiza yote niliyomwagiza, ukizingatia na yeye Badi alikuwa tayari na familia, hivyo aliujua vyema uchungu wa mwana. Lakini miezi michache baadaye nikaja kupigwa butwa baada ya kusikia kuwa eti kale kabinti Lulu kumbe tayari kalikuwa na ukaribu usio wa kawaida na baadhi ya hao wasanii wa maigizo wasiokuwa na utu wala aibu. Niliumia sana moyoni nikiwa kama mzazi wa mtoto wa kike ninayempenda sana na kutamani kumuona akitimiza ndoto zake muhimu kwenye maisha kama kupata elimu kwa wakati muafaka. Lakini niliumia zaidi baada ya matatizo aliyoyapata Lulu kupitia Kanumba, na kwa hakika sikuwa miongoni mwa waliohuzunika wala kushiriki kivyovyote vile katika ule msiba wa Kanumba, ingawa wakati wote wa pilika za msiba ule mimi nilikuwa pale pale Sinza msiba ulipokuwepo. Sikutaka kuvaa joho la unafiki kama ilivyokuwa kwa Watanzania wengi. Kwangu hata sasa Kanumba ni mtu mbaya na alifanya kitendo kibaya kabisa dhidi ya binti mdogo aliyepaswa kumsaidia kufikia malengo na sio kumtumia kwa sababu ya umaarufu wake. Leo Kanumba amepumzika na anapambana na Mola wake kwa kutofuata yale maandiko yasemayo kuwa tamaa ikichukua mimba huzaa dhambi na dhambi ikishakomaa huzaa mauti. Kanumba amevuna alichopanda, lakini Lulu unyonge wa kiumri na udhaifu wa kisichana vimebakia kuwa mateso katika maisha yake. Mungu ni mwema, atamwafu Lulu amalize kifungo chake salama kama alivyompa Kanumba haki ya matendo yake mabaya kwa kumlaza mahala pema. Mwisho wa siku wote wawili wabarikiwe kwa kutufundisha tuliobakia ili tuchague njia sahihi za kupitia dunia gunia. Asante kwa kutazama Dj Hazuu TV. Mimi naitwa Hilda Kinabo. Ni follow kwenye Instagram hilda_sportslady.